Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mashirika 30 ya haki za wanawake nchini Sudan Kusini yametuma ombi la pamoja kwa Rais Salva Kiir, makamu wa rais Rebecca Nyandeng de Mabior pamoja na spika wa bunge la kitaifa wakitaka kufutwa kazi kwa waziri wa masuala ya kibinadamu Bwana Peter Mayen Majongodi ambaye anasemekana alimshambulia mkewe kwa kumchoma kisu. Wiki mbili zilizopita inasemekana kuwa Bwana Majongodi aligombana na mkewe mwanasoka Alwel Garang maarufu kwa jina la Always Messi wakati ambao alimpiga na kumchoma kisu mguuni. Picha za mwanamke huyo aliyejeruhiwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii hasa katika taifa la Sudan Kusini. Ripoti nyingine za vyombo vya habari zinaonyesha kuwa Bi Alwel Messi amekuwa nyumbani tangu wakati huo akiwa hapatikani katika simu ama njia yoyote ya kuwasiliana na familia. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Juba siku ya Jumatatu, wanawake wamebeba mabango yanayosomeka sasa imetosha, haki kwa Alwel Messi na walinde wanawake na sio hadhi. Wametoa wito kwa serikali kuhakikishia wanawake usalama dhidi ya unyanyasaji. Waziri huyo hapo awali alikuwa amejitokeza katika mechi ya mpira wa miguu huko Aweil, jimbo la Warrap, akipiga risasi hewani akiharibu mchezo huo na kumtaka mkewe aache kucheza. Alwel Messi ni mchezaji anayechezea klabu ya wanawake ya Aweil. Unyanyasaji majumbani umeelezwa kuenea katika taifa la Sudan Kusini na tafiti zinaonyesha kuwa takriban asilimia 65 ya wanawake Sudan Kusini wamepata aina fulani ya unyanyasaji wa kimwili au wa kingono katika maisha yao. Kenya na Somalia zimekubaliana kushirikiana kuboresha diplomasia, biashara na uhusiano mwingine kati yao kufuatia miaka kadhaa ya mvutano. Hatua hii imekuja mara baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili katika mji wa Mogadishu mwishoni mwa juma. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia imesema kuwa wamekubaliana kufanya mkutano kujadili masuala yenye maslahi kwa pande zote mbili. Wanapanga kuzungumzia masuala kama mahusiano ya kidiplomasia, biashara, elimu, kilimo, ulinzi na usalama na utalii. Mawaziri pia wamekaribisha pia hatua ya kurejea kwa mabalozi katika mji wa Mogadishu na mji wa Nairobi. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo Mohamed amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Kenya na kukaribisha matokeo ya mazungumzo na kuelezea kujitolea kwake kutekeleza swala la amani na ujirani mwema. Uhusiano wa Kenya na Somalia umekuwa dhaifu katika miaka ya hivi karibuni kutokana na madai ya Kenya kuingilia kati masuala ya ndani ya Mogadishu na pia juu ya mzozo wa mpaka katika bahari na katika bahari ya Hindi miongoni mwa masuala mengine. Jeshi la Indonesia limesema kuwa litakomesha vipimo vya lazima vya ubikra kwa askari wa kike, hatua ambayo imepokelewa vyema na vikundi vya haki za kibinadamu. Kwa miongo kadhaa, jeshi limekuwa likiwataka askari wa kike kukubali kupimwa ili kujua iwapo ni mabikra au la, mtindo ambao kundi la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema ni udhalilishaji usiokuwa na msingi wa kisayansi. Wakati wa vipimo hivyo, wanawake walipimwa kwa kutumia vidole viwili katika sehemu zao za siri na daktari wa jinsia yoyote kwa lengo la kujua iwapo walikuwa ni mabikra ama la. Shirika la Human Rights Watch limesema kwamba kitendo hicho ni sawa na unyanyasaji wa kijinsia. Upimaji wa bikra ni kitendo kilichopuuzwa na kulaaniwa ambacho shirika la afya ulimwenguni limesema kuwa halina uhalali wa kisayansi na ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu kwa anayepimwa. Akizungumza katika hotuba iliyowekwa katika mitandao hasa wa YouTube katika mwezi uliopita, mkuu wa jeshi Jenerali Andika Perkasa ameashiria kuwa vipimo vya ubikra sasa vitakomeshwa na badala yake mafunzo yataangalia zaidi uwezo. Ripoti kubwa zaidi kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi imetarajiwa kuchapishwa ikielezewa halisia wa dunia ilivyo. Utafiti huo umefanywa na jopo la serikali kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Umoja wa Mataifa umeangalia zaidi tafiti 14,000 za kisayansi. Huu utakuwa ni utafiti mpya zaidi kuhusu ongezeko la joto na jinsi utakavyoleta mabadiliko duniani katika miongo ijayo. Wanasayansi wanasema kuwa inawezekana kuwa si habari njema, lakini ikawa na matumaini. Na wataalamu wa mazingira wamesema kuwa inaweza kuibua ari kwa serikali kupunguza uzalishaji. Awali ripoti hiyo iliangalia sayansi ya ongezeko la joto mnamo mwaka 2013 na wanasayansi wanaamini kuwa wamejifunza mengi tangu wakati huo. Katika miaka hivi karibuni dunia imeshuhudia joto likiwa limezidi, moto ukiwa umezidi na mafuriko kuongezeka. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa mabadiliko yanayotokana na binadamu yanaweza yasibadilishwe kama mamia au hata maelfu kwa mwaka. Mkutano wa COP26 unaoendeshwa na Umoja wa Mataifa UN unaonekana kuwa katika wakati mgumu kama mabadiliko ya tabia ya nchi yatakwenda kudhibitiwa. Viongozi wa mataifa 196 wanakutana kujaribu kufikia katika hatua ya utekelezaji. Msichana mmoja kati ya wasichana waliotekwa na wanamgambo wa Kiislamu wa Boko Haram kutoka mji wa Chibok mwaka 2014 nchini Nigeria ameachiliwa huru na kujiunga tena na familia yake. Ruth Ngalada Pogu ni mwanaume ambaye anasemekana alimuoa akiwa ameshikiliwa mateka. Hivi karibuni alijisalimisha katika jeshi la Nigeria, na hiyo ni kulingana na maafisa wa jeshi. Zaidi ya wasichana 270 walitekwa nyara huko Chibok, kaskazini mashariki mwa jimbo la Borno. Zaidi ya wasichana hao 100 wameachiliwa huru au wamefanikiwa kutoroka, lakini wengine bado hawajajulikana walipo. Ruth Nglada na watoto wake wamepokelewa na gavana wa jimbo la Borno, na hiyo ni kwa mujibu wa maafisa hao. Wamesema kwa sasa atakuwa akiendelea na mpango wa kurekebisha tabia na kuungana tena na jamii ambao utazingatia afya yake na ustawi wa kisaikolojia. Kati ya mamia wasichana waliotekwa nyara kwa mara ya kwanza, wengine walifanikiwa kutoroka muda mfupi mara baada ya kukamatwa, wakati karibu 100 wakiachiliwa huru katika mabadilishano ya wanamgambo wengine wa Boko Haram. Utekaji nyara umesalia kuwa tatizo kaskazini mwa Nigeria, huku mamia ya wanafunzi wakitekwa katika mwaka huu pekee. Huko katika taifa la Zambia kuna hali ya sintofahamu ikiwa ni siku 4 tu kabla ya uchaguzi mkuu siku ya Alhamis Agosti 12 mwaka 2021, watu watatu wakiwa wameripotiwa kuuawa katika makabiliano kati ya wafuasi. Vurugu hizo zimesababisha kupelekwa kwa jeshi katika maeneo mbalimbali nchini humo. Wagombea 16 watapambana katika uchaguzi wa rais, lakini wawili ndio wanapewa nafasi kubwa katika uchaguzi huo, ambao ni rais anayemaliza muda wake Edgar Lungu wa chama cha Patriotic Front na Hakainde Hichilema wa chama cha United Party for National Development, yani UPND, ambaye anawania katika mara yake ya sita. Edgar Lungu na Hakainde Hichilema watachuana siku ya Alhamis kwa mara ya tatu. Uchunguzi uliochapishwa kuhusiana na uchaguzi huo unatoa takwimu tofauti. Katika uchunguzi wa kwanza, Lungu anapewa ushindi kwa asilimia 44 ya kura. Takwimu zinaonekana kuwa ni nzuri kwa baadhi ya wachambuzi na ambazo zimekataliwa na uchunguzi wa pili. Uchunguzi wa pili unampa Hichilema ushindi wa asilimia 24, lakini wengi waliohojiwa wamekataa kuonesha ni nani watakayempigia kura, ishara ya kuongezeka kwa hofu ambayo inaashiria uchaguzi huo. Kwa wiki moja jeshi limekuwa likifanya doria katika mitaa ya Lusaka kudumisha utulivu baada ya vifo vya wafuasi watatu wa vyama vya kisiasa, wakiwemo wawili kutoka chama tawala. Lakini upinzani kama waangalizi wengi wanahofu kuwa askari wanatishia wapiga kura. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.